We are start going into a political era. As had been said, let us control whatever comes from our mouths, whatever we speak to the crowd, whatever we take, how we behave in this kind of a thing. Let us try to reciprocate the best attitude, the best character that is expected of a good politician.
Tunaombea government ya Kenya usalama, na tunaomba sana ikifika wakati wa uchaguzi, tunaomba uchaguzi iwe wa amani, watu wasiuliane, watu wasitukanane. Kama una maneno yoyote ambayo unataka kuwapelekea wananchi, peleka maneno ambaye inaleta watu pamoja. Ikifika wakati wa kampeni, iwe kampeni ya amani, iwe kampeni ya kuuza sera zako, isiwe kampeni ya kutukanana, kampeni ya kutoana aibu, iwe ni kampeni ya maana. Na tunaomba watu wa IEBC, mtu yoyote ambaye atakayetoa chuki kwa wananchi, tunaomba wawe disqualified. Hiyo ndio ombi letu. Tunataka kampeni ya amani.
Amani ni kitu muhimu sana katika nchi. Tunaona katika social media sasa hivi vifo, mauti yamekuwa ni mengi, watu wanauawa kule na kule. Kwa hiyo mimi naambia watu wa Kendu Bay na walioko nje ya Kendu Bay, amani ni kitu muhimu sana, na kama wazazi tukueni macho na makini na watoto wetu, kwa sababu mambo tunayaona katika social media ni mambo ya kusikitisha na ya kuhuzunisha kweli kweli. Kwa hiyo ujumbe wangu huu kwa leo nilikuwa nataka kufikisha hii kwa Waislamu wote, amani ni kitu muhimu. Na pia sisi katika Uislamu wetu jambo la maandamano haliruhusiwi. Kwa hiyo hata mafuta ya kuwe juu, sisi tunasema huo ndio Uislamu. Maandamano hayawezi tatua shida. Kwa hiyo tuangalie tunaweza tatua shida namna gani, lakini sio kwa maandamano. Hata dini hairuhusu maandamano.